Hatimaye halmashauri ya wilaya ya Mbeya imehamishia ofisi zake katika kata Inyala kutekeleza agizo la Rais wa Tanzania John Magufuli la kuzitaka halmashauri zote ambazo ofisi zake ziko nje ya halmashauri husika kuhamia ndani ya halmashauri ili kuwahudumia wananchi kwa ufasaha. Kwa mujibu wa Stephen Katemba ambaye ni mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Mbeya, ni kwamba katika utekelezaji wa agizo hilo wameona ni vyema kuhamia kwa muda katika kata Inyala, huku baadhi ya idara zikihamia katika mji mdogo wa Mbalizi kutokana na umuhimu wa idara hizo maeneo hayo.
Kwa ndio maana tulipokea agizo hili kwa furaha. Ingawaje tulikuwa hatujajenga majengo yetu, lakini lazima tuende kuwahudumia wananchi. Tayari mipango yetu imekamilika na leo tuna hapa. Leo tuna mpango gani? Hapo ukiangalia hivi tayari unaona meza ziko nje tayari. Saa 5 na dakika 20 baadhi ya idara ya nani, unit ya biashara, mipango miji pamoja na mazingira wanaelekea ukanda wa Mbalizi. Kwa nini Mbalizi? Kijiografia imekaa mji wa Mbalizi unakuwa kwa kasi, na ndio tunaita kama satellite cities kidogo hizi, Mbalizi pamoja na Inyala. Kwa huko ndio sasa kuna vibali vya ujenzi lazima vitolewe kwa kasi sana, ndiko huko ambao leseni za biashara zinatoka, na kule tumekuimarisha ili kuhudumia uelekeo wote ule wa Mbalizi, Iwiji, Iwindi na kata zote zinazozunguka katika maeneo. Kimsingi ule ni mji mdogo, na mji mdogo lazima sheria yake ya kuendesha na kutoa huduma iweze kuendelea. Lakini kutoka kwenye ukanda huo ndio tunaingia ukanda mwingine, ukanda wa Inyala. Kule sasa ndio sasa tunahamishia shughuli zetu za halmashauri, kwa sababu kule tayari Mbalizi Teo yupo ambayo ni kiongozi mkubwa katika eneo la mji mdogo. Sasa hatuwezi kupeleka eneo hili lile mkurugenzi kwa eneo moja hilo pamoja na Teo kwa eneo moja, na ndio maana maamuzi ya busara tu yakatupelekea tuelekee ukanda wa Inyala.
Hatua hiyo imemfanya mkuu wa wilaya ya Mbeya Paul Ntinika, ambaye anasimamia halmashauri zote mbili za wilaya na jiji la Mbeya, kulazimika kugawa siku za kutoa huduma.
Na kama unavyofahamu mimi na halmashauri mbili. Nina halmashauri ya wilaya Mbeya ambayo ndio imekuwa kongwe, lakini pia tulipata halmashauri ya jiji la Mbeya ambapo ndipo hapa walikuwa nakaa. Sasa agizo hili limekuja kwa muda mwafaka. Kwa maana hiyo sasa na mimi sasa nitakuwa na ratiba kama zifuatazo. Siku mbili ninahudumia halmashauri ya jiji la Mbeya na siku mbili nahudumia halmashauri ya wilaya ya Mbeya ambako tunahamia. Na siku moja ni kuhudumia katikati, kwa maana kupitia kama kuna kero ambazo huwa tuna siku moja kila wiki ambayo watu wasikiliza wananchi. Kwa hiyo siku moja itakuwa ni kusikiliza kero kwa wananchi, lakini pia sasa tutapeleka huduma nyingine ya kusikiliza.
Mpaka sasa bado haijafahamika ni wapi hasa yatakuwa makao makuu ya halmashauri hiyo, huku mkurugenzi wake akisema ni swala la mchakato. Agizo la Rais Magufuli linatajwa kulenga kufikisha kwa haraka huduma kwa jamii pindi tu zinapohitajika. Endelea kusubscribe Umoja TV, lakini pia kutembelea kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter, Umoja TV. Mimi ni Esau Godwin.
Hii ndiyo Patrick Mission High School iliyoongoza masomo ya sanaa na lugha na kutoa mwanafunzi aliyeongoza kitaifa matokeo ya kidato cha sita. Ni shule pekee mkoa wa Dar es Salaam iliyotoa wasichana wawili kwenye 10 bora masomo ya sanaa na lugha kitaifa. Sasa ni miongoni mwa shule nne tu kutoka Dar es Salaam zilizoingia 20 bora kitaifa matokeo ya kidato cha sita mwaka 2019 kwa kufaulisha wanafunzi wote. Inatangaza nafasi za kujiunga na kidato cha kwanza mwaka 2020 kwa shule zake za Patrick Mission High School iliyoko Mivumoni Madale na Jordan Secondary School iliyoko Kunduchi Mtongani, Dar es Salaam.
Tumetoa mtoto wa kwanza kitaifa bora, lakini ambao tumetoa watoto wawili katika masomo ya sanaa kwa upande wa wasichana.
Tanzania inisubiri na dunia kwa ujumla.
Inawajali na kuwajenga kitaaluma na maadili.
Mkoa wa Dar es Salaam shule nne tu zimeingia 20 bora. Patrick Mission ni shule mojawapo. Tanzania nzima Patrick Mission ipo sasa katika 20 bora.
Patrick Mission High School na Jordan Secondary School. Wasiliana nao kwa simu namba 0678477869.